Sakata la Mbowe, Freeman Mbowe, limechukua sura mpya mara baada ya kufika mahakamani na shauri lake kusomwa rasmi hii leo. Wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kwamba hivi Freeman Mbowe atasomewa shtaka gani, atasomewa kosa gani? Sasa ile kiu imeamua kukatwa rasmi na Freeman Aikael Mbowe tayari kafikishwa mahakamani na kusomewa shtaka lake. Ili shtaka kwa makosa yaliyosemwa humu ndani ndipo ambapo sintofahamu inapoibuka zaidi, kwa sababu watu wengi wanajiuliza imekuwaje, mbona imekuwa hivi, hiki ni kipi na kwa nini iko hivi? Mambo mengi yameibuka hapo ndani. Anyway, lakini nini ambacho yeye Mbowe amekizungumza pamoja na washtakiwa wenzie na ni mashtaka gani ambayo yanamkabili? Mauaji na ugaidi si kitu kidogo. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine unatakiwa kujitafakari mara nyingi sana. Ni jambo kubwa kubwa ambalo halizoeleki na si rahisi mtu kulikubali. Sasa mashtaka yaliyosomwa kwa Mbowe hakika utamwonea huruma. Lakini kusisitize kuambatana nami sambamba katika hii video nikikujuza na kukuelewesha ama na kukuaminisha kile ambacho amekifanya ama kimefanyika katika mahakama kipindi ambacho Aikael Mbowe akisomewa mashtaka pamoja na ndugu zake ama washtakiwa wenzie. Lakini pia cha msingi na kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kuwasogeza ndugu jamaa na marafiki kwa kushare video yetu popote pale unapoona ni sahihi kufanya hivyo. Hivi karibuni mapema miezi michache iliyopita, Freeman Mbowe alikamatwa jijini Mwanza ambako walihisiwa kwenda kufanya mkutano kwa ajili ya maandamano ya katiba mpya. Mara baada ya kukamatwa jijini Mwanza alirejeshwa Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kuhojiwa, ambapo alihojiwa na Chadema walitangaza kupotea kwa mwenyekiti wao, kwa maana awali hawakufahamu alipelekwa wapi. Lakini baadaye taarifa zikaja kutoka kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi kutokana na mashtaka yaliyokuwa yakimkabili. Sasa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wamesomewa mashtaka 6 ikiwemo la kutaka kumdharau, wakitaka kumzuru na kumuumiza aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai wakati huo, Lengai Ole Sabaya. Lakini jambo la kukumbuka pia ni kwamba Lengai Ole Sabaya pia naye yupo katika kutumikia kifungo chake, yupo pia akitumikia mahabusu akisubiri hukumu ya kesi yake ambayo naye inamkabili, ikiwa ni pamoja ya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia na uongozi wa kutumia mabavu. Sasa miongoni mwa shtaka linalomkabili Freeman Mbowe ni kutaka kumdhuru, kupanga kumdhuru Lengai Ole Sabaya. Lakini pia inadaiwa kwamba Freeman Aikael Mbowe alituma kiasi cha shilingi 600,000 kwa washtakiwa wenzake kwa ajili ya kufanya maandalizi ya vitendo vya ugaidi ikiwemo kutaka kulipua vituo vya mafuta hapa nchini, mikusanyiko ya watu, kukata miti na kuisambaza barabarani. Lakini mbali na Mbowe, wengine kwenye kesi hiyo ni waliokuwa walinzi wake Halfan Bwire Hassan, Adam Hassan Kasekwa na Mohamed Abdullah Lingwenya, ambapo nao pia wamesomewa mashtaka hayo leo Jumatatu tarehe 23 Agasti mwaka 2021, yani tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021. Na mashtaka hayo yamesomwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mashtaka hayo ni pamoja na kula njama pia, kwamba kwa sababu ni mashtaka mengi, Anasema pia ni ikiwemo ni kula njama za kutenda ugaidi, ambapo Mbowe anatuhumiwa kufadhili vitendo hivyo vya kulipua vituo vya mafuta kwa kutoa zaidi ya shilingi 600,000. Pia watuhumiwa wote wanatuhumiwa kushiriki vikao vya kutenda kosa hilo la ugaidi, huku mshtakiwa wa pili anatuhumiwa kumiliki bastora yenye risasi 3 kwa ajili ya kutenda kosa la ugaidi, huku mshtakiwa wa kwanza akituhumiwa kumiliki nguo, begi na kozi zote za jeshi la wananchi wa Tanzania ambao ni JWTZ. Lakini pia ana jezi na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT. Utagundua kesi hii si ya kitoto, lakini pia si ya kuichukulia kirahisi rahisi. Ni kesi kubwa ambayo Aikael Mbowe inamkabili. Lakini pia nikukumbushe kwamba hivi karibuni Mama Suluhu Samia amezungumza kwamba kuhusu swala la Mbowe si swala la kisiasa kama watu wanavyochukulia. Ni swala kubwa ambalo limeanza kufuatiliwa muda mrefu na Mbowe anajua jambo hilo. Mama alinukuliwa akisema kwamba Mbowe mara tu alipotambua kwamba anaweza akafikiwa na mkono wa dola, akaamua kujikita na kuhamasisha maandamano ili aweze kujificha katika kivuli cha siasa, lakini kosa hili si la kisiasa. Hivyo Bwana Freeman Aikael Mbowe inabidi ajipange na akubali kusikiliza mahakama, maana ndio inayojua zaidi sheria na uchunguzi unaendelea. Lakini pia kwa upande wa Chadema, wao wanazungumza zaidi na kutoa malalamiko makubwa sana kwamba wanadai hawana imani mpaka na mama ambaye mwanzoni walikuwa na imani naye, kwamba udikteta bado unaendelea katika upande wa vyama pinzani, hawana uhuru wa kufanya siasa zao, lakini pia hawaruhusiwi kuomba haki yao ya kikatiba ya kudai katiba mpya. Of course, maandamano ambayo yamesababisha mpaka saizi Mbowe yupo ndani ni suala la kuomba katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mama hajakataa, mara nyingi amekuwa akiahidi kwamba ndo kwanza amekuwa mgeni, hivyo wampe muda na swala hilo atalishughulikia. Nini maoni yako kama mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Kama ni Mtanzania utakuwa unaelewa zaidi kinachoendelea kwa sasa. Unaweza ukatuachia comment yako hapo, lakini kwa kuwa Hatua TV pia ina uwanja mpana zaidi na inafika maeneo mengi zaidi, yeyote pia ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, basi tuachie comment yako hapo nasi tutapita na kila comment utakayoiachia. Usisahau kusubscribe na nimekurahisishia mwishoni mwa hii video, pembeni hapo upande wa kulia kuna alama ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu itakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele na utapata video zetu kila tu zinapopandishwa hewani. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.